Mke wako ndo basi. Basi tena nini? Niambia kaangalie tu. Kwenda nakuta amefunikwa lishuka hivi. Lishuka eti naangalia lishuka ile, wananiambia eti amefariki, wale walioko pembeni pale, kwa sababu kuna walikuwepo wengine pale wagonjwa kwenye vitanda vyao, amefariki ndo wanataka wamtoe. Kwanza nikaishiwa pale na pozi, nikawaza vipi tena huyu mama yake naye alivyokuja ndo kilio. Nikawaza sasa hapa ni nafanyeje? Kama mke hapo ndo wazo likaja. Nikawa nawaza niliambiwa hivi na hivi au lakini hapo nafsi haiji, mbona nimekaa naye mwezi mzima na yule mzee hajaniambia chochote nini na nini, kaa naye mwezi mzima. Basi kama ameweka msiba kwao, msiba umeendelea pale. Mimi baada ya msiba kuisha, kama zikapita kama mwezi miwili hivi na 40 imeshaisha, ikabidi niende nilipokuwa naishi. Nikafika nikalala kwanza kutuliza mawazo. Sasa ile nimelala nakuja kushtuka nipo kwenye lichumba ambalo yani sehemu ya giza kubwa, yani giza kubwa. Tuka hapa tena ni wapi hapa? Hapa tena ni wapi? Giza kubwa mno. Sasa nikawa natembea mule gizani mule, nasema hapa ni wapi? Yani nashangaa ile shangaa, nashika hivi nashika kama jiwe, kuangalia vizuri, kumbe niko kwenye pango bonge, pango hilo pango. Nikawaza sasa hapa nimefikaje hapa? Kwenye hili pango hapa nimefikaje? Humu alionileta nani? Pango yani kaa sana pangoni mule, naona mavitu ya ajabu nini, nalia hapa pangoni ni vipi? Ndo yule nikasikia sasa sauti ya yule mzee, sauti ya yule mzee kwamba wewe nilikwambia haitakiwi kufunga ndoa na mwanamke, wewe ulifunga naye nini? Sasa tumeshambeba na wewe usipokaa vizuri tunakubeba. Akasema sasa hapa inakuwaje? Ikabidi tu nimwambie bana mzee, mimi sikuwa nafanyeje, nilikuwa nimeshasahau kama kibinadamu, lakini mimi sitorudia tena. Wakaniambia na utajiri wetu tunakunyang'anya kuanzia hapa. Nikamwambia sasa mnaninyang'anya? Tunakunyang'anya kwa sababu wewe umekosea masharti. Tunakunyang'anya, kaishi maisha yako. Akasema sasa hapa ni vipi? Pale pale nikaa nimepoteza fahamu. Baada ya kushtuka tena nikajikuta nimo ndani pale kwenye nyumba niliyokuwa naishi. Hapo nikawaza tena ni vipi? Basi kwa kuwa alikuwa ameshaniambia vile, nikawa nimesema ngoja nimtafute rafiki yangu hapa atanishauri hapa. So, nikawa nimemwambia kaji, sasa mbona hadi mambo yote yanatokea hujaniambia? Njoo kwanza nyumbani. Nikawa nimeenda pale kwake, akaniambia bana, yani sasa kama ni hivyo wewe unafanyeje? Kama ni hivyo wewe unafanyeje? Wewe kaendeleze tu uone, labda pengine amekupa tu ni vitisho. Wewe kaendeleze tu biashara zako, mambo mengine yataendelea baadaye, tutaona itakuwaje. Kaambia basi haina shida. Nimemwaga, akaniambia tatizo lote likitokea tutakuwa tunajulishana. Haya poa, uniambie, usisite kuniambia. Ah sawa. Nimeenda mpaka pale mtaani ambapo kulikuwa kuna maduka yangu pale center. Wengi waliokuwa wanajua tatizo lililotokea kuhusu mke wangu ni baadhi ya watu wakani, pole fresh, endelea pale na biashara zangu. Sasa nimeendelea na biashara. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kupungua, mambo yanazidi kuyumba. Sasa hapa vipi? Yaani mambo yanazidi kuyumba kabisa, sielewi. Mambo duka linaisha tu, hela sijui zinapoenda. Yaani baada ya mwezi mmoja sina kila kitu, nimeishiwa. Nikaona aibu hadi kwenda kule kwa rafiki yangu tena kule, wakati ni mataizi nilivyokuwa na hela, mataizi yalikuwa ni mengi. Ikabidi tu nimfuate. Maana mimi sasa hivi sina tena jipya hapa mjini. Sina tena jipya kwa sababu Naona mali zenyewe nimeishiwa. Lakini wewe mali nifungue. Ndio hivyo. Na yule mwingine naye kwenye lile duka nilomweka yule mfanyakazi wangu naye anasema oh, biashara sasa hivi hata wateja nini, yaani yeye mwenyewe elewi vitu vina. Akaniambia atakuwa ndio hivyo, inatakiwa ukamuombe msamaha yule mzee, ukamwombe msamaha kwa sababu mali za maelekezo huwaga zinaishaga tu zenyewe, yaani uweze ukajua zinavyoisha. Wewe ulikosea masharti kweli. Nikamwambia sasa kama alisema yeye amemchukua hadi yule mwanamke nilikuwa anaishi naye, si inatosha lakini sasa kwa nini tena achukue na mali? Akaniambia wewe nenda. Kani nikamwambia basi haina shida. Nikawa nimeenda kwa yule mzee, nikamwambia mzee, mimi naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Akaniambia hatuwezi kukusamehe. Nikamwambia wewe nisamehe kwa yote yaliyotokea. Mimi najua nimewauzi. Akasema yani hata siku ile nimekuweka yale mazingira ya pale kwenye lile pango, sema tu ni mizimu ndio iliniambia mimi nikutoe, lakini nilikuwa nataka ukae mule mule. Akamwambia mzee nisamehe, kamwomba pale msamaha. Akaniambia sasa kama sharti hilo tu umelishindwa, je mengine utayaweza? Nikamwambia mimi nitaweza tu. Sasa hivi kweli hasa napiga niliokuwa nalo, yani yule tena mwanamke amefariki, yani kasi ile kichwa kiko sawa, afu na hela tena zimeisha, naishije mimi? Bidi nimwambie wewe basi nibadilishie masharti. Akaniambia masharti, mimi sikupi tena masharti, mimi nakupa maagano. Maagano eh. Maagano gani? Mimi sasa hapa kitu nitakachokupa. Basi kama ameniambia sasa haya maagano yenyewe kuna masharti kadhaa, labda nikwambie. Nikamwambia basi niambie, labda yanaweza nikaona ambalo sharti itakao nifaa. Akaniambia sharti la kwanza inatakiwa uwe shoga, lakini ni shoga ambaye una hela nini na nini. Kwa mtu sasa shoga. Basi la pili inatakiwa usioe vile vile. Sema mbona tena huyu, mbona ni yale yale. La tatu inatakiwa kila baada ya mwaka unaua watu wawili. Kaona sasa hapa haya maagano hayo. Akaniambia basi utakapokuwa uko tayari wewe utakuja utaniambia. Nikamwambia sasa tunafanyeje? Akaniambia bana, wewe chukua hii hapa. Akawa amenipa kuna kakitambaa fulani hivi kamewekewa kama dawa, ila sikujua ni dawa gani, kamefungwa. Akawa amenipa. Baada ya kunipa akaniambia wewe nenda, ukiwa tayari utakuja. Nikaa nimeenda. Ila ukaweke kwenye drawer. Nikamwambia sasa naweka sebule, akaniambia hamna chumba, nitakiwa ukaweke kwenye chumba. Nikamwambia kwenye chumba eh. Chumba. Akaniambia wewe pale unapokaa una vyumba vingapi? Akaniambia viwili. Nikamwambia viwili, ni chumba na sebule, ila chumbani ndo nakolala. Akaniambia kahamishe vitu vyote vyote kabisa chumbani, pabaki empty. Pabaki empty, ila utafuta drawer uiweke, afu ndo uweke hapa kadudu, usikaweke pengine. Akamwambia basi hamna shida, ila utakapokuwa tayari utakuja. Nikamwambia basi poa. Nikawa nimeondoka. Nimeondoka, nimefika nikafanya hivyo kweli alivyoniambia. Nikawa nimeangalia nikakutana kuna drawer fulani hivi ikuwepo, kumbe kuna kameza fulani hivi nilikuwa nimekanunua. Kalikuwa kana drawer. Angalia, kumbe drawer gani nayo. Akasema sasa hapa kumbe sihangaiki tena kutafuta drawer, ikabidi nikaweke. Nimekaweka. Akasema sasa hapa, kwa sababu yeye alikuwa ameniambia ukishakaweka baada ya wiki mbili ndo uangalie, urudi ukaangalie, ila usiingiemo kabisa kwenye hicho chumba. Wewe unalala sebuleni, ndio maana ya kukwambia hadi vitu toe. Basi nika sema hamna shida, nimekaacha mle, nimefunga chumba, nikasema hapa ngoja niende kwa rafiki yangu kule. Nikaa nimetoka nimeenda.
Hodi, karibu, vipi? Mbea bana, fresh tu. Umetoka kwa mzee? Kaambia nimeenda, lakini ameniambia moja mbili moja mbili moja mbili, akaniambia ndio hivyo. Ndio hivyo. Wewe utakavyoona mwenyewe, kwa sababu hayo siwezi nikakupangia mimi eti wewe uchague kitu fulani. Umeona? Na hayo ni mambo yenu nyie, kwa sababu kila mtu anapoenda pale anaenda kwa jambo lake. Kaambia basi, tukaendelea na stori zingine. Hasa nimekaa baada ya wiki 2, huku siku zingine hizo nazoishi siingii kabisa kwenye chumba kweli. Tusebeni pale nini, lakini nakuwa nawaza kwani ni nini humu, mbona sasa kakitu kenyewe kale. Lakini basi naendelea tuna mambo mengine nini, sasa TV naangalia, mambo naendelea mengine kama kuondoka nini, maisha ya hapa na pale. Zimeisha kama wiki 2, ikabidi niangalie. Hiyo siku ilikuwa ni asubuhi, nimeamka nikasema sasa mbona leo hii wiki ya pili ndio imeshakamilika, hebu ngoja nifungue niangalie. Nikawa nimefungua, nikaenda kufungua kwenye drawer. Sasa ile nafungua hivi navuta drawer, nakutana na hela hizo, hela nyingi mno kwenye drawer, zimefungwa na mabarabendi afu zimewekwa, afu zinaonekana kabisa ni kama zimetoka benki. Kwanza nikashtuka nje, afu na kale kadude kamo angalia, nikairudishia hapo hapo. Nikaenda sebuleni nikaa nimekaa na sasa, hasa hizi hela ni vipi, nani aliozileta huko? Kaona mzee akakadude, mbona sasa kumbe huyu mzee ameshanisamea huyu, kama amenipa hela hivi, ngoja nimfuate. Akasema hapa nifunge safari nimfuate. Nikaa nimefunga safari, kabisha hodi kwake, karibu, vipi? Kaambia mzee bana, mimi nimekuja. Sawa, niambie. Nikamwambia bana, mimi nimeona tu nichague kuua watu. Akaniambia unaweza na hiyo roho? Nikamwambia sasa mzee, unadhani mimi nitafanyeje? Akaniambia kama tu yani kuoa tu hilo sharti tulishindwa. Sasa haya hili lingine wewe utaweza? Nikamwambia nitaweza tu. Sasa nitafanyeje? Kama umeshanisamea aliyopita, tufanye hayo mengine tuone, ila sitokuangusha. Haya, sawa sawa, hamna shida. Sasa hapo akaniambia wewe cha kufanya wewe, kwa sababu ukurasa wako wote ninao, kwa sababu wewe ni mteja wangu, mimi nitajua nitakavyofanya, wewe nenda. Ambia mimi naenda. Sawa. Nikawa nimeondoka. Nimefika kwenye kile chumba nachoishi sasa sebuleni, nimekaa. Sasa hizo hela hizo zilizomo humo au zimeshaondoka, inabidi nikaangalie tena. Nimeangalia nikazikuta. Nikawaza sasa hapa nafanyeje hapa? Hapa nafanyeje? Akili ikaja, kwa nini nisinunue magari nini? Akuwa nasafirisha hata mizigo. Kaona lakini sasa mimi sio mzoefu hayo mambo. Hamna. Kaona ngoja tu ninunue. Sawa. Basi nikaa nimetafuta connection, nikaa nimepata. Kanunua. Nilinunua kama fuso mbili. Nikaa nimenunua fuso mbili. Fuso hizo zilikuwa zinasafirisha nanilii mizigo hii, makaroti, mavitunguu nini. Kama mtu ana mizigo yake kusafirisha nini, gari za mzigo. Kama nimenunua fuso mbili. Hapo maisha sasa yakanoga. Sasa nikasema hizi hela sasa hivi ninazo ni nyingi, kwa nini nisinunue tu nyumba au nijengeshe? Nikaa nimetafuta kiwanja, nikaa nimepata. Nikasema hapa nimshirikishe na yule jamaa yangu, nikaa nimemshirikisha, bana, mimi nimepata kiwanja najenga. Akaniambia Hamna shida. Nikaanza kupeleka pale mawe nini, nikawa nimejenga, nikajenga hadi nyumba, nimejenga zile gari zangu huko zinafanya kazi. Basi imefika kama miaka 2 hivi, akawa ameniambia, bana, si unakumbuka ile sharti? Ndio kwambia, kwa sababu yule yale tulifunga ni maagano tuliofunga, kwa hiyo inatakiwa utoe hao watu, usipotoa ndio hivyo tutakuadhibu, kwa sababu wewe umesema unaweza. Kaambia basi hamna shida. Nikamwambia sasa mimi hapa nafanyeje na mimi sijawahi kufanya hivyo. Akaniambia wewe usiwaze, wewe nenda sehemu fulani. Nikamwambia nenda sehemu gani sasa hiyo sehemu ambayo ninayoenda ili nitoe hao watu? Nikawa nimemwambia bana, sasa kwenye magari mimi nafanyeje kuna hayo magari ili niue hao watu? Wewe inatakiwa uende ufike uangalie gari ambalo linastahiki, kama ukipenda kulipanda upande, alafu kuna maelekezo utanuia hapo, kitaendelea kitu ambacho unachokitaka ili ukamilishe jambo lako. Sasa nikapiga hesabu nikaangalia, wakati huo na washikaji wengi, yani si unajua hela, ukiwa na hela nyingi na washikaji wengi hapo, mpaka gari zangu zile mbili nazo zile Fuso na madereva nao wanafanya kazi, wanazunguka mikoani, wanaleta hela. Kapiga hesabu sasa hapa sasa unajua akili ya hela bana, akili ya hela yani inakuwaga sio kabisa. Sasa mimi nikawaza hapa naenda hapa nafanyeje, kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya. Mimi nikaona tu hapa wazo tu likaja, nikaenda kuwaua madereva zangu, uwa wote wawili, niliwatoa kafara, nikawatoa kafara, gari zikabaki zimepaki, kwa sababu niliwatoa kafara, na mimi si siri ambayo nilikuwa naijua mimi mwenyewe moyoni kwangu na maagano nilionayo. Kwa hiyo mtu yote alikuwa haelewi. Kwa hiyo wakafanya misiba, mimi nikawa nimewatoa kafara, ila mimi ndio nilikuwa najua kinachoendelea. Mimi nikawa nimetafuta madereva wengine, kazi ikaendelea, chapa kazi, piga kazi. Sasa hapo ndo na mimi hapo sasa roho ya ugaidi sasa ndo ikaongezeka, roho ya ugaidi hapo. Nikasema kumbe ukifanya tu hivi hela zinaongezeka, kwa sababu hapo nilikuwa na hela nyingi mno. Kumbe ukifanya tu hivi, kumbe kuna watu wanahangaika kwenda kufanya tu makazi magumu, nafanyaje? Kumbe ukifanya tu hivi unapata hela. Basi hamna shida. Nikasema hapa hamna shida, nitakuwa nafanya kama nimeua madereva zangu. Tukaendelea. Wakati huo yule rafiki yangu yeye mali zake bado anazo, kwa sababu yeye zilikuwa ni za kawaida tu, yeye zilikuwa ni za kawaida, lakini mimi ndio nilikuwa nazo nyingi. Siku moja akawa amekuja kunisalimia pale nilipokuwa naishi, kwa sababu wakati huo nimeshajenga nyumba, nyumba ilikuwa kubwa, lakini naishi mwenyewe tu. Nyumba ni kubwa, naishi mwenyewe kwa sababu na maagano nilionayo, sitaki siri zangu mwingine ajue. Na hapo nilikuwa nimeshaanza kufanya mambo ya kishetani, mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kama amekuja akaniambia bana, sasa hivi miradi yako inaenda vizuri na nini, naona sasa hivi, kwani wewe ulipewa sharti gani? Nikamwambia mimi ni hivi na hivi, mimi wale madereva unaowaona wale ndio. Akaniambia lakini hasa madereva wewe umewatoa, lakini hao madereva haikutakiwa watoe, bora utoe watu wengine. Yani hivyo unakuwa hapo wewe unakuwa unawatoa hapo, wakija kama hao uliowaajiri tena unaweza ukawatoa, watu wanaweza wakafanyeje, wakakuhisi wewe vibaya. Bora wewe unaenda unaangalia watu wa mbali. Nikamwambia basi haina shida. Tukawa tumekaa, nikampa juisi akanywa, akaniambia mimi naenda. Nikamwambia basi hamna shida, lakini kazi zako zinaendelea vizuri. Fresh tu. Nikamwambia poa, hamna shida. Akawa ameondoka, ameenda. Sasa nimekaa ndani napiga hesabu hapo, gari zangu zinazunguka zinafanya biashara, piga hesabu hapa nafanyeje? Mara simu ikawa imeita. Kupokea, Ni mtu ananiambia bana, mimi ni dalali. Nikamwambia dalali wa nini? Akasema dalali wa magari, kuna gari tatu zinauzwa na bei yenyewe ni ndogo. Gari gani? Akaniambia ni gari za mizigo hivi na hivi. Nikasema ah, si hela ninayo. Ikabidi nikafanya connection naye nini na nini, nikawa nimechukua hizo gari. Gari zikawa jumla tano za kuzunguka mikoani, natafuta hela. Hapo utajiri umenoga, hapo utajiri umenoga. Sasa na mganga kule alivyokuwa ameniambia, yeye alikuwa ameniambia na hapo hapo nisioe, yaani nisifunge ndoa, mimi niwe nafanya tu malaya na zini na wake za watu, nafanyeje? Kwa hiyo yani mimi nilikuwa nafanya ukahaba, nafanyeje? Si hela ninayo na kiburi hela ninayo. Unajua jeuri ya hela, hela ina kiburi sana. Yaani nikawa nafanya mambo yasiyoeleweka, nafanyeje? Mambo ni mengi. Hasa siku moja nilikuwa nimelala, ilikuwa ni usiku, mida kama ya saa 9 hivi, saa 8, lala ndani, nikawa nimeota ndoto. Nikaota ndoto kwamba yani hela zimezidi, yani zimezidi kuwa nyingi. Nikawa nimeshtuka, nikawaza mbona hapa hii ndoto niliyoiota hela zimekuwa nyingi, kwa hiyo inamaanisha hapo mbele hela zitazidi, zitakuwa nyingi au itafanyeje? Nikasema haina noma, nikachukua kwanza, kuna kitabu changu pale kilikuwa cha mahesabu, nikaangalia pale miradi. Unajua ukiwa una hela muda wa kulala unakuwaga ni mdogo, kwa sababu muda mwingi unakuwa unawaza miradi yako iliyoko nje inaendeleaje huko. Nikawa nawaza pale, nikaa hasa wakati naendelea kupitia pitia pale, simu ikawa imeita. Nani tena huyu hii usiku huyu nani tena? Kani simu pokea, pokea huyu rafiki yangu. Ah, bana, mimi mwenyewe hapa unavyoona nimekosea mambo yangu, yaani mambo yaliyokutokea wewe ya nyuma ndo na mimi sasa ndo yameanza kunitokea. Kaambia mambo gani tena? Ah, mimi mwenyewe nilikosea hapa, nataka nirudi kule kwa yule mzee. Nikamwambia kwa mzee tena urudi kufanyaje? Akaniambia mbona wewe ulirudi na mimi nataka nikanogeshe, na mimi nataka hela kama za kwako, kwa sababu huku ni hii masharti ya kwanza yani niliopewa naona kama nimeyakosea, sijui kama mzee atanisikiliza. Nikamwambia wewe nenda. Akawa ameenda. Sasa alivyorudi akawa tena kanipigia simu, kanipigia simu muda huo ilikuwa kama saa 3 asubuhi. Naam, ilikuwa kama saa 3 asubuhi, akawa amenipigia simu, bana, mzee kanisamea, lakini sasa masharti aliyonipa ni magumu sana. Nikamwambia masharti gani? Akaniambia ni mzee ameniambia natakiwa kwanza zipatikane damu za watu wanne. Nikamwambia sasa muda huo mimi si nimeshazoea kuua watu, kwa mimi yani nilikuwa naona yani ni kazi rahisi, ni vyepesi. Nikamwambia sasa watu wanne na wewe watu wanne wewe unashindwa kuua watu wanne. Ah, wewe unaona ni jambo jepesi, lakini kwa mimi ni jambo gumu. Nikamwambia kwani wewe hapo awali nyuma ulikuwa ulipewa masharti gani? Kaniambia mimi nilipewa masharti ya kuwa nachinja mifugo. Nikamwambia mifugo gani? Ng'ombe, kondoo. Sasa hivi tena watu wanne. Nikamwambia wewe msikilize kama unataka hela. Akaniambia kwani na wewe ndo ulipewa hivyo? Nikamwambia wewe mwenyewe si unajua. Akaniambia basi haina shida. Basi na yeye akawa amechukua hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeungana, tukaanza sasa kufanya wote mambo yasiyoeleweka. Unajua mkiwa sehemu fulani afu wote mko chama kimoja, mnakuwa mnajuana. Kuna mipango mingine mnaotaka kufanya lazima muhusishane, kwa sababu hapo kwa huo muda tulikuwa tumeshakuwa marafiki sana, tumeshakuwa kama ndugu. Mambo yote yanayoendelea, yeye akipata na changamoto fulani ananiambia, na mimi nikipata na changamoto fulani namueleza. Kama kuna uwezekano wa kutatua shida hiyo anaitatua kimawazo. Hata kama una hela, unajua matatizo hayaishagi binadamu. Hata kama una hela nyingi, kuna matatizo ya hapa na pale, inatakiwa uwe na mtu wa kukushauri.
Bana, hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi, na yeye ndio tulikuwa hivyo. Basi kwa tumeendelea na hayo mambo, tumeendelea sasa. Tumekaa hapo takriban zikaa umefika kama karibia hivi mwezi wa 12, unaelekea tena mwaka kukata. Hapo sasa ndio nikaanza kuwaza tena, yaani unajua ukiwa na hela za maelekezo kwa huo muda unazitumia na ulishatoa kafara, hata kama ni nyuma hapo, si unakuwa umeshaanza kusahau, lakini unapokaribia sasa kutoa kafara, wewe sasa hapo unakuwa unawaza hapa nafanyeje? Maana usipofanya tu hivyo, kwa sababu yale si ni maagano, usipofanya tu basi wenyewe wanakuchukulia hatua wanayojua wenyewe, kama wanaweza wakakuua, yani wanajua watakachokufanyia, kwa sababu muda huo unakuwa uko chini yao, yani unaendeshwa na mambo yao, pesa unazotumia ni za kwao. Nikaona mbona kama haya masharti ya kuua huyu mzee alionipa haya, mbona huko mbeleni inaweza ikawa ni shida, kwa sababu kuua tena, kwa nini siende kubadilisha nikachukua hata nyingine? Kwa sababu mzee mwenyewe alikuwa ameshasemaga kwamba ikitokea kama ukitaka kubadilisha ni ruksa, kwa sababu wewe si mwanachama. Akasema basi hamna shida. Nikawa nimemfuata mzee, ila nilimkuta alikuwa na watu wengi, sio watu walikuwa kama zaidi ya 30 hivi, kwa sababu yule mganga alikuwa na watu wengi mno. Sasa kuna siku ulikuwa ukienda unakuta watu hamna, labda ni wachache, ila kuna siku nyingine unakuta watu ni wengi. Nikawa nimeenda kafika, nikamwambia bana mzee, haya masharti mbona ulionipa haya, mbona naona kama ni magumu. Sema masharti gani? Kwa hiyo hayo maagano wewe huyawezi? Nikamwambia sawa, sio kwamba siwezi kuweza, nimeweza, ndo maana hadi nikawa nimechukua nani, sio kwamba kuua sijaua, watu wengine nimeshatoa, ndo hivyo, lakini mimi naona kama mbeleni itakuja kuniletea shida. Akaniambia kwa hiyo unatakaje? Unataka tufanyeje sasa? Unataka ipi? Nikapiga hesabu, nikakumbuka na lile wazo nilokuwa nimeshalipata lile la kuwa msanii, nikamuuliza, hivi mzee, kwani wewe ni dagu tu zingine zingine na magano tu hayo, kwani kuhusu swala la mziki, kwa sababu mimi nimeona nianze kuimba kwa sababu kipaji ninacho nini, nianze kuimba. Akaniambia sasa wewe mziki tena wa nini? Mbona mali tulizo nazo hizi kuna watu wengine hata hawana, wanatamani hata ulichonacho hicho. Nikamwambia mimi hamna, ni wazo tu nililonalo. Akaniambia kuhusu swala la mziki hapo labda nikuunganishe. Nikuunganishe hapo, sisemi uongo, labda nikuunganishe. Kuna mwenzangu mmoja yupo sehemu fulani, nikisha kuunganisha wewe ukaenda pale, yeye ndo hayo mambo yote, yeye ndo wasanii wanakujaga pale, wasanii mbalimbali, nitakupeleka kama unataka hiyo. Akamwambia basi itakuwa ni vizuri. Akaniambia kwa hiyo, nikamwambia mimi nilikuwa nataka nibadilishe kwa sababu mimi nataka kuwa msanii mkubwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa. Na ndoto ya kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji nibadilishe hii, mimi sitaki ya kuua watu. Akaniambia kwani unadhani hata kama ukibadilisha unadhani kwenye usanii ndo uwezi ukaua watu? Unadhani hamna jambo kama hilo? Hayo yapo, hayakwepeki. Yaani ukishaingia kwenye mali tu za haramu lazima, yani lazima kuhusu damu, yani ni lazima. Nikamwambia hebu tufanye hivyo, we fanya hivyo tu mzee wangu. Akaniambia kwa hiyo ya kwangu hii vipi, nikubadilishie? Nikamwambia ungefanya hivyo kwanza mimi kule kwa huyo rafiki yako huyo ambao umesema yupo, kwa sababu mimi nimeona haya mabiashara tena, mimi naona kama mfumo wa biashara siwezi, lakini mziki naona ni kitu ambacho mimi mwenyewe najipa matumaini, naona kabisa mbele naweza ukaniweka mahali salama. Akaniambia basi hamna shida, we nenda, kesho urudi tutaenda, kwa sababu sasa hivi si unaona na wateja hao wengi nini. Nikamwambia basi hamna shida. Basi mimi sikuwa najua kwamba huyo mwenzake yuko wapi, kwa sababu aliniambia tu tutaenda, hakuniambia, yeye aliniambia tu yupo sehemu fulani. Basi nikawa nimetoka nimerudi mpaka napoishi, nikaendelea na mambo mengine, mitikasi mengine.
Basi kesho yake nikawa nimefanyaje, nimeenda kwa sababu hapo yani roho yangu na mimi imesharidhia kabisa, nataka kuwa msanii, yani roho yangu imesharidhia, lakini mimi nilikuwa sitaki eti niingie tu hivi nianze eti tena kuwaswa, hamna. Yani mimi nilikuwa nataka niingie tu moja kwa moja, kwa sababu si zile tamaa.